Unapopewa jukumu la kuongoza watu, mambo yapi ya kuzingatia? Wewe unapokuwa kiongozi unabidi uzingatie mambo gani? Mimi ni Bullychandy, leo nakupa mambo ya kuzingatia wewe kama kiongozi. Ukiwa kiongozi wa familia, kiongozi wa mtaa, kiongozi wa jumuiya, kiongozi wa kundi husika, wewe inabidi uwe na sifa zipi? Sifa zipi ambazo zitakufanya wewe uwe kiongozi mzuri kwa watu wote? Tunafahamu wengi wakiwa viongozi wataambiwa hawa madikteta, huyu kiongozi mpole sana, huyu kiongozi hatufai, kiongozi huyu legelege. Hizi sifa zote anapewa kiongozi ambaye hayuko thabiti, kiongozi ambaye hajasimama, kiongozi ambaye sio imara. Mimi leo nakupa sifa za mtu ambaye anatakiwa kuwa kiongozi, kiongozi mzuri. Na sifa hizi sizitoi mbali, nazitoa ndani la jina lenyewe la kiongozi. How to be a good leader when you need to lead people, what characters you should own. Hizi ndo characters au sifa ambazo unatakiwa uwe nazo wewe kama kiongozi. Tuanze na herufi ya kwanza, K. Ukiwa kama kiongozi, K inamaanisha kubali ushauri. Hiko ndo kitu chako cha kwanza. Wewe kama kiongozi unatakiwa ukubali ushauri kutoka kwa wale unaowaongoza au watu ambao wa karibu yako. Kubali ushauri, shaurika watu wa kushauri kabla hujafanya jambo. Sio wewe kiongozi usemalo wewe ndilo. Kwa hiyo kiongozi, K stands for kubali ushauri. Ya pili ni I. Ielewe tabia yao. Hao watu unaowaongoza, you should study them. Wana sifa zipi? Huyu mvivu, huyu hapendi hiki, huyu anapenda hiki, jumuiya hii inapenda hivi. Ukishaifahamu tabia ya watu ambao unawaongoza, kwako itakuwa ni kitu chepesi sana kuongoza. Sifa zao si unazifahamu? Then you'll find a way kuongoza vizuri. Kwa hiyo K stand kwamba kubali ushauri, I stand for ielewe tabia yao. Wafahamu watu unaoongoza ni wa aina gani, rika, sifa, tabia, nature, hata hali ya hewa. Unafahamu kabisa hawa wanazungukwa na vitu gani, hivyo itakuwa rahisi kwako wewe kuwaongoza. Ya tatu ni O, onyesha kwa mifano. Sio kama wewe kiongozi unatakiwa utoe tu instruction, hey, we should do this, lakini unatakiwa uonyeshe mifano kwa vitendo. Jamani, tunatakiwa this time tufanye hiki na hiki. Wewe unatakiwa uwe mstari wa mbele kukifanya, sio kazi yako kutoa order tu. Sawa? Kiongozi. K, kubali ushauri. I, ielewe tabia yao. O, onyesha kwa mifano. Vile vitu ambavyo unavitaka wewe uongoze, wewe kama kiongozi, kama wewe upo skuli unaongoza darasa lao, unatakiwa jamani saizi tu print kazi, wewe ndio wewe wa kwanza kuprint. Sio monitor unataka kukusanya madaftari afu wewe hujafanya hata hiyo homework. Sasa unakusanya kitu gani? Ya nne, N, nena kauli thabiti. Uongozi unaanza kwenye speaking. Uongozi, kuongea, unaongeaje? Wengi wanapoteza umahiri wao katika uongozi kwa sababu ya kauli ambazo sio thabiti, kauli ambazo hazieleweki, kauli ambazo haziendani na mandhari. Mtu ukishakuwa kiongozi unatakiwa uongee namna yako ambayo ya kuongoza. Kauli za hovyo, matusi, kauli ambazo hazieleweki, hasira. Ongea kauli thabiti. Ongea kauli ambazo zina mashiko. Fikiria kabla ya kutoa maneno. Hili ni jambo la umuhimu sana kama kiongozi. Unachokiongea ndio wafuasi wako watakifuata. Kama wewe hauongei kauli thabiti, basi hakuna atakayefanyaje, atakaye kusikiliza. Inayofuata ni G, gawa madaraka kwa unaowatawala. Wewe kiongozi, kila kitu wewe, kila kitu wewe, kila kitu wewe. Hapana. That's why kuna ngazi za uongozi. Wewe ushapewa uongozi katika group lako, katika kijiji chako, katika crew yako, basi gawa madaraka. Fulani utasimamia hiki, fulani utasimamia hiki, fulani utasimamia hiki. Mwisho wa siku unajikuta wewe kiongozi, kazi yako kuwaongoza watu na sio kufanya vitu. Gawa madaraka. Hii itawa empower wale watu ambao unawaongoza kwamba ndiyo mimi nina umuhimu ndani ya kikosi hiki, nina umuhimu ndani ya crew hii. Kwa hiyo wewe unatakiwa ugawe madaraka, sio kiongozi kila kitu wewe. You just be a leader, but you have some people who help you, then you will be a good leader. Hii ni sifa kubwa sana kwa kiongozi mzuri. Anatakiwa agawe madaraka. Na ukigawa madaraka kama kiongozi, unatengeneza ngome yako. Unatengeneza watu wanaokuamini.
Ukifanya vitu pekee pekee kubomoka ni rahisi. Ila ukifanya vitu na watu, maana yake unatengeneza nguzo kwamba huyu anajua hiki, huyu anajua hiki, maana yake nina ngome yangu, watu ambao wanafanyaje? Wananiamini. Hili jambo muhimu sana. Gawa madaraka kwa watu ambao unaowaongoza. O ya pili katika kiongozi. Tulipata O ya kwanza KO, afu huko ngozi kwenye O kuna O ya pili. Ondoa uonevu na upendeleo. You know when you are a leader, kuna watu wanakuwa wanapewa preferences kwamba huyu anakuwa anapewa value ya juu kuliko mwingine. Sasa hilo jambo watu ambao wanaongozwa hawapendi kuona fulani anapendelewa kuliko fulani au fulani anaonewa kuliko fulani. Wewe unatakiwa kama kiongozi uondoe uonevu, watu wasioneane, watu wawe equal. Sawa, na uongozi wako ikiwezekana uwe very transparent. Kila mtu anafahamu uongozi unavyoenda, hakuna anayependelewa, kila mtu atapata stahiki yake kulingana na anachokifanya. So ondoa uonevu, ondoa upendeleo. Hii ni O ya pili. In order to be a good leader, you should avoid this. Inachofuata ni Z, zuia migogoro. Wakati unaongoza wewe, ili uwe kiongozi mzuri, unatakiwa uzuie migogoro, taharuki, watu wanapopishana pishana, wewe unatakiwa uzuie watu kutopishana. Watu waende sawa vile wewe unavyotaka. Watu wakipishana wanatengeneza matabaka. Matabaka manake uongozi, wapo watakaokubali, watakukubali na wapo ambao watafanyaje, watakukataa. So you should avoid that. Wote uwe na unity, umoja. Zuia migogoro. Z, zuia migogoro. Ya mwisho ni I, inua maisha yao. Kama kiongozi inabidi uonyeshe value na thamani ya watu ambao unaongoza. Walipo leo sio walipokuwa jana. Tangu wewe uwe kiongozi wao, wamefaidika na nini kupitia wewe? Umewapa favors zipi? Inua maisha yao. Wale watu unaowaongoza inabidi uinue maisha yao. Ili uwe kiongozi bora, lazima watu ambao uliwakuta wabadilike. Uongozi wa huyu walikuwa hapa, uongozi wako wewe wanatakiwa wawe sehemu tofauti. Inua maisha yao, wabadilike wao wenyewe, wabadilishe mindset, wabadilishe hata ratiba zao, wajue kwamba wanafanya vitu ambavyo vina nini, vina thamani. Inua maisha yao kama kiongozi wa sehemu husika. Ukiwa na sifa hizi kutokana na hizi herufi za K I O N G O Z I, basi wewe unakuwa kiongozi mzuri sana. K, kubali ushauri. I, elewe tabia yao. O, onyesha mfano kwa vitendo. N, nena kauli thabiti. G, gawa madaraka kwa unaoongoza. O, ondoa uonevu na upendeleo. Z, zuia migogoro. Mwisho kabisa I, inua maisha yao. Hizi sifa ukiwa nazo wewe unakuwa a good leader. Mimi nimekupa hizo ili uwe kiongozi bora. Mimi ni Bullychandy, Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old school boy. Hala.